Hii ndio njia, hii ni njia ambayo itakusaidia wewe kuweza kurudisha photo, image, icon, logo, favicon na vitu vingine vyenye muundo wa picha. Hii ndo device yetu kama unavyoona, hii ni device yetu USB drive. Hizi ndo picha zetu ambazo ni logo, imekuwa ni pics kama unavyoona. Kuna hii kama unavyoona, kuna logo. Sasa imetokea umefuta, umedelete au mtu kadelete kwa bahati mbaya au ka format device yako, ka format mtu ka format. Sasa ukiangalia picha zetu hazipo kabisa, image zetu hazipo, photo. Kwa hiyo ukifungua kwenye recycle bin hamna. Kwa hiyo usitie shaka, hizi ni software ambazo zitakusaidia wewe kurudisha photo zako, image, icon, logo na baadhi ya vitu ambavyo vina mfumo huo. Kwa cha kwanza software ambayo tunaitumia ni EaseUS. Kuna EaseUS. Kumbuka hapa tunarudisha photo zetu, logo. Kwa haina haja ya kutiki zote hizi. Kwa tuna tiki moja tu ambayo ni graphics hapa. Tunabonyeza next, tunachagua device yetu, moja tuna scan. Tutaanza kuscan device yetu. Tayari ishakamilika. Tunaweka tick hapa, tunaweka tick hapa, tunabonyeza recovery. Hapa tunachagua sehemu ambayo tunaweza tukatunza doc yetu. Mfano kama umefuta kwenye laptop yako au desktop, unatakiwa uwe na external hard disk au flash drive ambayo ina ukubwa wa kuhifadhi vitu vyako ili kupata matokeo mazuri zaidi. Kama umefuta kwenye external hard disk drive au memory card, unaweza kuweka tu kwenye kompyuta ambayo inaweza kuwa laptop au desktop, kwenye partition yoyote ambayo unaiona wewe inafaa kwa matokeo mazuri zaidi. Ila unaweza ukaviweka, kwa mfano umefuta kwenye labda kwenye hard drive, umerudisha kwenye hard drive, unaweza ukapata, lakini sio matokeo mazuri, vitarudi, lakini kwa matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo ndo tunafanya hivyo. Kwa tunachagua document, tunabonyeza recover hapa, tunachagua document, tunabonyeza okay, nimerudi, chagua partition.
Fanya recovery. Tayari shafunguka. Naona tayari zimerudi kama unavyoziona. Kama unavyoziona. Na picha zetu zimerudi. Sasa kuna hizi PowerPoint slide. Hii ni GIF graphics icon page. Kwa faili ni nyingi, kwa hiyo sitaweza kuzionyesha zote. Software ya pili ni natumia Wondershare Recoverit. Shafunguka, nabonyeza kwenye external devices recovery, next, start, anza kuskani. Okay, wakati kwenye disk H tunatengeneza folder Wondershare. Hizi ndio faili zetu kama unavyoziona, picha zetu, logo, image kama unavyoziona.
Game ambazo wanajitahidi kutoka katika hiyo
Software nyingine ambayo unaweza ukaitumia kurudisha foto zako, image, logo, natumia iCare Data Recovery. Hapa nakushauri tumia Deep Scan Recovery, nzuri zaidi. Za fati, za next, utaanza kucover data zako.
Lakini pia game ambayo itakuwa ngumu na chochote kinaweza kikatokea, lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba kwa certain winning kwa Lakers naweza nikampa Steve, then
Za next,
wewe unaweza ukawa hiyo inaweza winning
nikatiki hapo, chagua partition. Sasa nataka tuchukue hii hapa document na next.
Lakini
Tayari ishafunguka. Sitaweza kuzi kwa home utazikuta faili zako. Kwa hiyo home unaweza kukuta image zako, photo, logo. Kwa software nyingine unaweza kutumia, kuna Hetman hizi hapa, kuna Fati, kuna NTFS, kuna partition, kuna analyzer. Pia unaweza kutumia many tool program au ni program ambazo wewe zitakusaidia kuweza kurudisha faili kwenye kompyuta. Kompyuta inaweza kuwa laptop au desktop, external hard disk, flash drive na memory card. Kwa mawasiliano zaidi, kwa msaada zaidi, tembelea blog yangu ya Fausvera.
Dada Shadia si mzuri eh? Anakucha vizuri. Anasema vizuri. Au kabisa
Kuwasiliana na mimi, unaweza kunipigia simu, kunitumia ujumbe wa message au kunitafuta WhatsApp na Telegram kupitia namba kama unavyoziona hapo chini. Asanteni.